That is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time.
Hata kama ndo kumchukia. Alafu sasa hiyo shimo yote itafunikwa na nini?
Huku ndani warushe guruneti. Chebukati alipuke tu pum.
Mmeamua tu alipuke.
Yes.
Maiti yake itaanza kuzungushwa hapo Jomvu. Then
Jomvu inaenda Bonje. Bonje inaenda pale Mazeras.
Ukishatoka Coast tunafululiza hadi North Eastern, tunaipeleka mpaka Mandera.
Toke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo.
Sasa Waluhya, hii ni matanga yetu.
Sasa sisi Waluhya sasa hatushikiki.
Mmekuwa mkikula kwa matanga zetu sana.
Tuko na matanga bana.
Chebukati bwana.
Ogolla amekufa, Waluhya walienda wakaenda na nyama ya ng'ombe. Musana alikufa, Waluhya mulisherekea.
Wajaluo mliringa na matanga yenu sana.
Tafadhali Waluhya, msiongee baya kuhusu matanga yenu.
Sasa ni Waluhya ndio tuna shine.
God have mercy upon us.
Waluhya, wacheni kushikwa na feeling.
Yeah, tuko na matanga yetu.
So matanga hamkuji.
Waluhya, matanga ni yenu. Tunajua fika pale na kuku mbili nyeusi.
Hapana jaribu.
Piga ndio kitu ya Chebukati akufe mara 18.
Ona, usipigie Mluhya saa hii.
Usipigie Mluhya.
Hatutaki wageni Western.
Mimi nilikuwa naonelea tumzike Chebukati haraka iwezekanavyo, watu warudi kwa shughuli zao za kawaida.
Mwili sizikwe haraka.
Kwani mnataka mwili wake ufanyiwe nini?
Chukueni mwili ya Chebukati. Zungusheni kila pembe za Kenya.
By the way, uko na idea juu alikosea Kenya mzima.
Kila pembe zungusha mpaka Mombasa.
Exactly. Itoke huko Coast kuja ikicross Kenya mpaka ifike Western. Alafu tunaanzia hapo Mombasa. Maiti yake itaanza kuzungushwa hapo Jomvu. Then
Jomvu inaenda Bonje. Bonje inaenda pale Mazeras. Mpaka huko. Toka Mazeras inaenda mahali inaitwa uwanja wa ndege. Mpaka huko. Kutoka pale uwanja wa ndege inaenda pale mahali inaitwa Kokotoni. Kutoka Kokotoni inaenda mahali inaitwa Kibanda Hasara. Alafu kutoka Kibanda Hasara inaenda Mariakani.
Ipeleke huko bahari.
Alafu Mariakani inaenda mpaka Weybridge.
Tukishatoka Coast tunafululiza hadi North Eastern, tunaipeleka mpaka Mandera.
Toke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo.
Mama we.
Ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo.
No, dey where God keep you abeg.
Mpeleke Kisumu.
Asipitishwe Kisumu.
Cheki huu msee, hii haitawezekana.
Chebukati wachukue na rocket iingie kwa maji huko kwa Jupiter, alafu angushwe kwao.
Wewe ni stupid.
Weka ukijua Chebukati ataletwa hata hapo kwenyu Jacaranda.
Aletwe Jacaranda, hata si tumuue tena.
Hiyo yote ni ya nini?
Tuhakikisha amekufa vizuri.
Yaani unataka kusema kuna uwezekano Chebukati hakufa? Nani ako na credit ampigie simu?
Halo Chebukati. Habari boss. Mimi nauliza sasa, wewe sasa hivi uko mbinguni ama uko jehanamu bwana? Maanake ile maneno wewe ulifanya 2022 bwana, mimi sidhani kama umeenda kwa Mungu. Uko wapi sasa hivi Chebukati? Uko mbinguni? Kwani ulipitia mlango ya nyuma ama ulisaidiwa ukaingia huko? Ile kura uliiba bwana, hiyo 2022 sasa utaendaje mbinguni bwana? Ama siku hizi kwani watu watambi wanaenda mbinguni?
Bas, kwa hivyo sote tumejua Chebukati yuko mbinguni. Alafu we, si kifo chake kilikuwa news kubwa sana hii Kenya.
His death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time.
Yaani familia ikistruggle awe na afya poa, we ulikuwa unamtakia kifo.
We prayed for him.
How?
Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu.
Keep off and shut your mouth forever.
Na kwani maombi yenu yalikuwa strong aje?
Si tuliombea Kivuitu akakufa.
Hakuna.
Na juu sasa mmezoea kuombea watu wakufe. Who is next in your list?
Mungu atukumbuke pia. We need a more bigger one than that one.
Are you serious?
Yes.
Ai. Ai, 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 ai.
We, lakini pia wewe kaa ukijua tu utakufa.
Usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today. But is my death important to Kenyans?
Ende ulize mama yako.
Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi.
Takataka sana, sikupendi.
Niambia ati hata wewe Kiberenge utakufa. Yes, I can die even today. But kifo yangu itasaidia Wakenya?
Yako mpaka tu ni useless.
Yangu ni useless.
My lord, I wonder.
So just from your words, unaona kifo cha Chebukati kikisaidia Kenya in any way?
It can help Kenyans.
Hiyo ni uongo.
It can help Kenya.
To cut the long story short, are you going to mourn him?
Honestly, let me be very open. Mimi, I'm saying rest in peace, Chebukati.
Eh? Continue.
But I cannot mourn Chebukati. I cannot mourn him.
No problem.
Yani hata huna pole kwa familia.
I'm saying pole to the family, but me, I cannot mourn Chebukati.
Will you keep quiet?
Just allow me, that is me.
Okay.
And that is my conscience. I cannot mourn him.
But you just said rest in peace, meaning you have already mourned.
I cannot say rest in peace.
But you just said.
If I've said that, I'm wrong.
Your mouth is running.
Why are you so bitter with him like this?
Because of his reckless actions and fraudulent decisions at Bomas.
Come on now, dog. Come on, man.
We lost over 70 youths on these streets. Unataka uniambie, unataka mimi ni mourn Chebukati?
Yes.
Yaani maisha ya Chebukati ni muhimu kushinda maisha yenye vijana waliuawa kwa sababu ya uamuzi wake. Mtu aliingia kwa room, ma IEBC commissioners wengine wanamtafuta hawampati. Amejifungia kwa choo, akatengeneza results, akatoka kama ameweka kwa koti, akasoma yeye peke yake, akafanya Cherera, akatoroka Kenya. Cherera haishi Kenya.
Na ni nini unaweza fanyiwa umourn Chebukati?
Hata uniwekee gani kwa kichwa, I cannot mourn him.
Kwa nini?
Wale Cherera 4 hawaishi Kenya, walitoroka. And then you are telling me to mourn Chebukati, surely?
Na wenye wanazika Chebukati, tafadhali ichimbwe kama ball. Futi 158.
Jesus.
He must not rest in peace.
We. Hata kama ndo kumchukia. Alafu sasa hiyo shimo yote itafunikwa na nini?
Hapo ndani warushe guruneti. Hapo ndani waweke mafuta. Hapo ndani waweke bomb plus. Alafu wafunike mchanga, alafu wengine sikali. Chebukati alipuke tu pum.
Mmeamua tu alipuke.
Yes.
Sijui kama next chairman wa IEBC anaona haya.
Chairman mwenye unataka kuchukuliwa kusimamia kura ya 2027. Ndugu yangu, hiyo nafasi torokea.
Why are you running?
Hautakula. Kivuitu amekufa kama ni skeleton. Wengine pia wamekufa kama ni skeleton.
Okay.
Chebukati ametoka baada ya election, ameanza kusikia kigo mgongo inamuuma, tumbo kadogo, malaria naoma gagoi matindo tino magoti.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mwishowe Chebukati alikufa last year.
Yeye aende tu vile ataenda.
Kiberenge, yani huwezi mtakia Chebukati safari njema.
He caused trouble in this country. Vijana wetu waliuawa.
So
Mungu ajue vile atamfanya.